Lakini vile vile kwa nafasi ya pili zinakusaidia kama ukiwa na mwenzako, mpenzi wako, ule uwepo wake wa daima unakuwepo, si ndio? Kwamba ukitaka kuongea naye, ukipiga simu au wakati mwingine mpaka unapiga video call, anapokea bwana. Halo, halo, vipi uko hapa? Niko sehemu fulani. Ah, unapiga video call kwa uko sehemu mbaya kidogo. Siko sehemu mbaya, mnaongea. Kwa hiyo unafeel ile kwamba yuko karibu na wewe. Kwa hiyo inaendelea kuimarisha, inaendelea kurutubisha ile mahusiano yenu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sawa. Lakini cha tatu, inatunza uaminifu. Inatunza uaminifu. Kama mtu walau kwa sehemu kubwa hawezi kudanganya sana. Hawezi kudanganya sana. Lakini huku upande mwingine ambao hasa wezi simu ambao tunapaswa tuangalie na tuepuke. Kuna kitu wanakiita phubbing. What is phubbing? Phubbing ni ile tabia ya mtu kuwa busy na simu wakati yuko na mwenzake. Umeelewa? Mimi nimekutana na wewe, tukutane cafeteria namba 1 kwa chakula cha mchana. Sawa. Je, tunamuita baby, umuite sui chocolate, umuite sui nani, tukutane kule, sawa. Umefika pale, ni watu wa kula lazima mrudishane maneno, si ndio? Lakini mko kwenye kula, umeona hii? Hebu angalia video hii. Hizo zina kazi yake, kazi yake hizo. Talk. Lakini sababu mtu ashakuwa na uraibu wa simu, sababu hawezi kukaa dakika mbili kushika simu, dakika mbili. Sasa leo sasa nani kaongea vizuri? Leo nani? Leo nani akasema nini leo? Kuna nini kimetokea huko? Oscar anasemaje? Oscar yule msema ovyo yule. Asema wakati julikana kama ni Simba, sura yake atajulikana yeye analima tu kokote kule. Lakini ushajua simu yake timu gani yule? Najua anajibaraguzaga tu, lakini timu yake naijua. Ukiangalia nini zake sana, zile posti zake, utamuona tu kwamba huyu ni wa upande huu. Ndio upande gani? Ni upande wa ule wa ndio upande wake yule. Kule kwa Simba anazunguka kwa paka paka tu, lakini huwa analemaga kweli kweli, akiamua kuwalima Yanga anawalima sawa sawa. Sasa nirudi tena katika wazo langu nalizungumzia hapa kwamba sasa mtu anakaa na mwenzake, badala ya kuongea, badala ya kushirikishana kwa wamemisiana, lakini anakutana bado kuna kumisiana tena, bado yuko kwenye simu. Tunakuwa walevi wa matumizi ya mitandao hii. Hata tunapokuwa tumekutana sisi wawili, tukutana wawili, weka simu pembeni, talk, onyesha hisia. Ndio wakati huo wa kuonyesha hisia. Kuna makule ananipenda, anipendi, anakupenda kwenye simu, haiwezekani. Kuna shida nyingine nimeita ukoloni wa mapenzi. Simu hizi zinafanya mmoja atake kumtawala mwingine kama mnyororo. Uko wapi? Piga picha. Nenda bafuni, fungua kabati hapo juu, piga picha nitumie sasa hivi. Sasa kuna wengine wajanja. Kama unakumbuka siku moja zamani ile wakati ile the comedy, alikuwa na act nani ule Joti. Akada Masanja ndio mume wake, Joti ni mama. Sasa anifaa mjanja huyo. Basi. Kwenye pochi kuna kila kitu nyumbani. Sufuria, mwiko, si kitu gani? Uko napika, mbona sisi sufuria? Sisi koko koko yuko na yuko zake huko. Si kitu gani? Maana nini? Hebu washa nini si kitu gani? Kuna ile dryer lile. Hii, ana kitu. Ana sawa sawa, fanya hiki. Lakini kwa nini? Kwa nini? Yaani kwamba muda wote mtu awe na mpaka unajua mpaka inafika ile ambayo nini ile nilizungumza wakati fulani na kwaya fulani hapa, watu wanasema kwamba hawataki yale mapenzi ya pazia. Unafahamu mapenzi ya pazia? Asubuhi good morning yane mlifungua.
Usiku wakati kulala, good night. Inatosha. Amekukumbuka walau, amekuamkia asubuhi na amekuwatakia usiku mwema. Mchana alikuwa busy. Alikuwa busy na kazi. Ndugu zangu, nataka kusema kitu gani? Mimi nilipokuwa nasoma Italia, nilikuwa naangalia Wataliano mpaka naonaga huruma kwenye mambo haya ya uraibu. Wataliano wanavuta sana sigara, sana. Tena hasa wakina mama na kina dada, sana wanavuta sigara. Sasa ukisafiri na train zile, speed train zile, kwa sababu kutoka Roma unaenda Milano, unakuta train unakuta kama ilikuwa ni non stop, yani from Rome to Milano tunapita karibu 600 mjasimama njiani, yani unakuta ni masaa matatu au matatu kasoro dakika 5 hivi. Sasa kumvuta sigara ambaye amezoea kuvuta sigara kwake ni kasheshe. Umeona eh? Kwa hiyo yeye unakuta kwamba treni inatoka kule Roma, sisi hatuvuti sio bado tuvuta tuna sasa tuko na kompyuta zetu tunaendelea na kazi tu. Tunaangalia nini huko nje. Tunaenda tu. Ushaanza kusikia tangazo sasa, treni inakaribia kufika Milano. Wale wavutaji sigara tuwaonea huruma. Kila mtu unakuta anachukua begi, anachomoa sigara yake. Yaani kwamba treni ikifunga breki tu, yuko nje tayari. Cha cha. Yaani kama alikuwa anakufa vile. Na kuna watu wengine kwenye simu hivyo. Yuko darasani, lecturer anatoa pale maneno, anaongea, anaongea. Yaani sijamuona huyu baby toka asubuhi, kweli itawezekana vipi? Amaliza, akimaliza tu uko nje. Halo, upo? Unafanya nini? Tuna nini? Huu muda wa masomo nasoma, niache. Niko kazini nafanya kazi, niache. Usinifanyie ukoloni kwa mawasiliano, kwa matendo haya. Ukoloni wa kimapenzi tunaopata kupitia hizi simu za mikononi zinakuwa sumu. Kwamba kila muda niwe available. Hivi kwamba sifikiri kitu kingine katika maisha yangu. Eti. Ndio maana mimi na formula fulani ambayo ninayo. Mara nyingi sana najitahidi sana nikija kwenye ibada ya misa, kama nimejisahau na simu mfukoni, kwanza nitasikitika sana. Mara nyingi naacha sitaki kusikia. Au nikija nayo kuna kitu kingine nataka nikisome ndani ya simu. Kwa shida tena nitafanya. Sababu itaanza kunishawishi, niko katikati ya misa nasikia vibration, nataka nisome, nani ananisumbua kwenye simu? Lakini inanitoa kwenye reli. Sasa fikiria, hebu imagine hivi huyu baby yako, baby, huyu baby yako huyo anafanya kazi kwenye mashine ya kukata mbao. Yuko unasema inaita hapa. Utamfanya ikate kidole ndugu yangu. Na kipindi hiki ambacho huko mashuleni bado huko kwenye masomo ndio wakati mzuri wa kutengeneza nidhamu ya matumizi ya hiki kitu, ili kwamba hata baadaye utakapoingia kazini uweze kujua kwamba kuna muda wa kazi na kuna muda wa mapenzi, ili usichanganye mambo. Tunafikiri kwamba kuwasiliana kila mara tunapendana. Hivi nini maana kumisiana kwanza? Kumisi maana yani kumisi maana umemkosa mtu. Ndio maana sasa kama mpaka jioni hujamuona, akifika nyumbani leo, barafu moyo wangu nitulize. Lakini wewe saa nne uliongea naye, mchana uliongea naye, jioni sasa kama ukutana naye, tunaenda kufika nyumbani wa kawaida wa baridi. Tutumie busara. Tutumie busara katika matumizi haya. Tunaweka ukoloni huo. Okay. Athari nyingine inapoteza ile hali ya kuaminiana. Na wakati mwingine wengine wanaingia katika hatari ya kudanganya. Ukinisumbua sana sitakudanganya. Mimi niko hapa naangalia mpira wangu Manchester anacheza na nani, anacheza na Atletico Madrid. Sawa katoa draw sawa, lakini sawa ni faida kule kwa sababu ametoa draw Spain.
Haina shida, ni ya faida kwao. Wakati mwingine nachechemea sana mwaka huu. Wewe unaweza kunipigia, uko wapi sasa hizi? Ili usinisumbue. Nikamwambia bwana, si niko busy hapa na study kitu fulani, nasoma kitu fulani hapa mara moja. Baada kama dakika 40 hivi nipigie simu. Unajua baada ya dakika 40 mpira umeisha. Nisha danganya, sasa unalazimisha. Simu, simu, simu. Kuna shida nyingine unataka mtu anapiga simu na miss call 10. Ni kwamba unaona una hekima. Miss call 2 3 zinatosha. 10. Yaani kishafika 3, maana mtu hawezi kupokea. Either hawezi kupokea au hataki kupokea. Hata kama kuna mchepuko hataki. Yaani umeliwa. Hii ndio sema kwa kweli yani. Au simu hayuko nayo. Yaani iko mbali. Sasa wewe unapiga 10, 15. Kumalizia basi, tufanye nini? Tufanye nini? Ili tutumie vizuri hiki kifaa. Sawa? Tusaidiane ili mwisho kiweze kuwa cha manufaa kwetu. Kiweze kutusaidia hasa katika mawasiliano yetu hayo, ili kuweza kukuza na kuimarisha mawasiliano yetu au kuweza kukuza mahusiano yetu sisi ambayo kama nilivyosema yanachipuka ichipukie hapo baadaye huko mbeleni. Basi tutumie vizuri. Tufanye nini? Nimetoa mapendekezo kama matano hivi. La kwanza, bila kupepesa macho, turudi katika asili ya mahusiano haya, yani turudi kwa Mungu mwenyewe. Lile ambalo nilisisitizia sana mwanzoni kwamba bila kuwa na msingi huo, kuona kwamba Mungu ndiye asili ya upendo, Mungu ndiye asili ya uhusiano wetu sisi wa binadamu, Mungu ndiye asili ya ndoa, bado tutaendelea kupiga time sana na kushindwa kupambana na hizi changamoto tunazoziona katika mahusiano yetu. Turudi kwa nani? Kwa Mungu. Hilo pendekezo la kwanza nililotoa. Pendekezo la pili nililolitoa, tutambue wakati tuliopo na tuukubali. Mhubiri anasema, Mhubiri 1:1 anasemaje? Kila jambo na kwa hiyo lazima ujue kwamba wakati wako ni upi sasa hivi. Wakati wako ni upi sasa hivi? Wakati wako ni nini? Soma. Sawa? Huu ndio wakati wako sasa hivi. Mahali hapa. Elimu ndiyo imekuleta hapa mlimani, imekuleta hapo ardhi, imekuleta pale maji. Ni elimu. Soma. SOMA. Soma ndio wakati wako. Haina maana kwamba sema cha kukodolea macho, kodolea. Weka msingi tu, lakini usiende sana. Wewe baki na tengeneza base nzuri kabisa. Tena msaidie kwenye masomo, akikoma msaidie vizuri kabisa, akamsindikiza kwa msindikize, lakini baki na kusoma. Ndio wakati wako sasa hivi. So ukimtendea vizuri sasa hivi, ukienda naye sawa sawa sasa hivi, baadaye baada ya shule, mbona rahisi tu, mbona kama kumpiga teke mlevi tu. Sababu tayari ushamteka moyo wako. Unajua ndio unaoteka moyo wangu. Si unajua wimbo? Nini wimbo gani ule sema sawa? Moyo sukuma damu si vingine. Si ndio wewe? Anasema kwamba najua unauteka nini? Moyo uliuteka moyo wangu. Anaambia tambua uliuteka moyo wangu. Lakini huwezi kuteka moyo hivi hivi, lazima utengeneze mazingira. Kwa hiyo anaposema soma, lazima utengeneze mazingira ili basi aweze kukuona, akuone, ili baada ya hapa utakapotupa ndoano unamuinua rahisi, kwa sababu tayari umeshatengeneza mazingira mazuri na kama ikawa ndefu, si ndio? Tumeelewana? Tambua wakati uliopo na ukubali. Itakusaidia hata kutengeneza balance katika maisha. Wakati wa ujana, ndugu zangu, ndio wakati wa kutengeneza balance katika maisha.
Hizi hashki zinakuja, sawa? Zinakuja na zinakuja mpaka unakufa. But how to control them utaanza sasa hivi. Kama huwezi kuzicontrol sasa hivi, huwezi kuzitawala sasa hivi, usitegemee kuwa mzee utakuja kuzitawala. Kwa hiyo ukitiki katika mambo yako ya msingi, ukiyapangia utaratibu mzuri, hautahangaishwa. Hautahangaishwa. Tatu, tujifunze kutenda kwa kiasi na kwa balance. Tujifunze kutenda kwa kiasi na kuwa na balance. Na uwezo huo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tunaweza kufanya kitu kwa balance na kwa kiasi. Maanake tupunguze matumizi yasiyo na lazima ya simu zetu. Tuyapunguze. Wangapi wanakaa all three hapa? Hello? All three. Nyosha mkono all three. Yaani majirani zangu pale wale. Mpaka nawaangaliaga sana kwa wanakuja wanaenda kwenye masomo. Lazima mtajikwaa siku nyingine. Mtakuja kujikwaa siku nyingine. Wewe unatoka chumbani unakwenda kwenye lecture huko wapi, sio Yombo, sio kitu gani? Nenda kwenye lecture. Hata huyu jamaa sisi mwambia kwamba nenda kwenye lecture. Unaenda kuandika nini? Ah, tusichate kwa tunaenda. Hapa paroko. Hapa kanisani kwetu hapa. Utaanguka. Do one thing at a time. Sawa? Kama ndio uandika message, simama kabisa, andika. So unaenda na simu huku unatembea. Tena kwa mfano mmoja anatoka kwenye mitandao, mama yuko na mtoto, mtoto tayari kile kigari kinataka kwenda kuona gari kule, mama hana habari. Mtoto kaja kuwahi, akachukua simu kaitupa chini kwa hasira. Kwamba yani yeye yuko na mtoto, yuko na simu, yuko na nini? Chagua kimoja. Ufanye uyaya au ucheze na simu yako. Namba 4, tujitambue. Mtakatifu Bernardo, ambaye tunamkumbuka tarehe 20 mwezi wa Agosti, alikuwa kila siku anajiuliza swali hili: ad quid veniti, ad quid veniti, nimefuata nini hapa? Kwa nini niko hapa? Akimaanisha kwamba kujiuliza katika ule utawa wake aliokuwa pale, anajiuliza yeye ni nani? Jitambue dada, jitambue, ni msichana mrembo mzuri mwenye thamani. Sio kujirahisisha katika vyombo hivi. Anayekupenda mwambie aje kuone physically, sababu wewe ni wa thamani. Wewe huonekani katika electronic, yaani huonekani electronically, unaonekana physically. Umeelewana? Tuepuke kujirahisisha rahisisha. We kaka, onyesha nguvu yako, uwezo wako, sio kukimbia tu katika kwenye simu tu na kukimbilia kutafuta maneno mazuri. Sababu sio simu utakayokuwa na mahusiano nayo, ni huyo dada unayemwogopa. Sio simu utakao na mahusiano nayo. Jitambue wewe ni nani. Na mwisho ni ile ambalo matano sasa, ile ambalo vijana wengi mnashindwa, vijana wengi hamwezi, uthubutu na ujasiri. Najaribu siwezi, ujaribu. Nimejaribu siwezi. Hujajaribu. Haujataka kujaribu. Unakosa uthubutu.
Augustino alipokuwa anaelekea kuongoka alipata shida sana, akahangaika, hangaika, hangaika, Mungu ndiye nimekuelewa, nimekupenda. Kuna maneno yake, Mungu nimekupenda bila wewe, si bila wewe, si nini, unafahamu yale. Akuja ongoka bado pale. Ikafika sababu kusema Bwana, sasa Mungu inatosha. Nimebadilika sasa hivi. Kuna tangazo fulani zamani kabisa, jifunze kusema nini? Jifunze kusema. Jifunze kusema. Eti na dada, tulifundishwa zamani kule, jifunze kusema. Kusema hapana. Sio kujifunza, sema hapana, usijifunze. Uwezo huo uko ndani mwako. Jivike ujasiri na uthubutu. Na hivyo basi narudia tena tangu mwanzo kwamba walivyosema masuala ya mahusiano hatuwezi tukayakimbia, sababu yanajibu kile ambacho ni takwa la kiasili, si call of nature wanasema, sawa, ni takwa la kiasili. Na mawasiliano kama nilivyosema ni ya msingi katika hilo takwa, ni ya msingi sana mawasiliano. Na leo hii kama nilivyosema, simu zetu ni nzuri sana, zinatusaidia, lakini tunapozitumia vibaya huwa zinakuwa sio simu tena, zinakuwa ni sumu. Tuepuke isiwe sumu, isiwe mnyororo, isiwe gereza la mapenzi au mahusiano yetu. Tutambue kwamba asili ya mahusiano yetu katika ndoa, katika mapenzi yetu ni Mungu mwenyewe. Na tusimame katika ukweli huo ili basi tuweze kuwa na mahusiano yaliyo sahihi, tuweze kuwa na matumizi sahihi ya chombo hiki kizuri kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kustawisha mahusiano yetu, kustawisha ndoa zetu, kustawisha familia zetu na hatimaye kuweza kustawisha mahusiano ya kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo.